Mwanaume ametiwa mbaroni mtaani Shauri Moyo hapa Nairobi kwa tuhuma za kuua wanawe wawili wa kike kufuatia ugomvi wa kinyumbani na mkewe.
Katika tukio jingine la mauaji, vijana wawili katika eneo la Kimilili kunradhi, wanadaiwa kumuua baba yao alipokuwa akizozana na mama yao. Charity Mwangi na taarifa hiyo.
Wakazi wa eneo la Shauri Moyo wanaomboleza vifo vya wasichana wawili, mmoja wa umri wa miaka 10 na mwingine wa miaka 3. Wasichana hao wadaiwa walipotea Jumapili. Leo asubuhi majirani waliamua kuingia kwa nguvu katika nyumba yao na walikumbana na mili ya wawili hao. Kulingana na taswira walioona ndani, huenda watoto walipewa sumu na mshukiwa mkuu ni baba yao mzazi. Kulingana na majirani, Joseph Simiyu ambaye anafanya kazi ya uchukuzi katika eneo la soko la Bama alitishia kujitoa uhai na kuwaua wanawe mkewe asiporejea. Inadaiwa Simiyu na mkewe walikuwa wakigombana mara kwa mara na mkewe alikuwa ametoweka mkasa huo ulipotokea. Katika kaunti ya Bungoma, Patrick Kalabai mwenye umri wa miaka 55 ameuawa na wanawe baada ya ugomvi kati yake na mkewe. Mkewe alipiga kamsa akidai kuwa mumewe alikuwa anataka kumnajisi. Vijana hao wawili walikimbia kumwokoa mama yao kwa kumpiga baba yao. Baada ya kupokea kichapo cha mbwa, Kalabai aliachwa chumbani mpaka asubuhi na walipomfikisha hospitali alikuwa tayari amefariki. Kalabai alifariki kutokana na majeraha aliyopata ambayo yanasemekana yalisababishwa na panga na kifaa butu ambacho vijana hao walitumia kumpiga. Tukio hilo liliwaghadhabisha wanakijiji wa Sindani, huku wanawake wakishauriwa kuwa na hekima wanapogombana na waume wao. Charity Mwangi, NTV.